Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV. Chaneli hii imekuwa kipaumbele sana katika kuwaleteni masomo mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Kama hujasubscribe, basi chukua fursa hii na chukua nafasi hii ya kuweza kusubscribe katika siku ya leo ili upate kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu hii. Na vile vile kama ni mshiriki mzuri wa madarasa yetu, basi nawe pia usisahau kukomenti, kulike pamoja na kushare video zetu. Somo letu la leo nitakupa faida ya Surat al-Fatiha katika kufungua mambo yanayohusu riziki, mali, utajiri na mambo mengine ya kimaendeleo katika maisha ya mwanadamu. Kwa kama utakuwa labda umetingwa sana na mambo, umebanwa sana na mambo yako ya kiuchumi, uchumi umeenda ovyo, shughuli zako haziendi kama jinsi ambavyo wewe unavyotaraji, mipangilio mizima ya maendeleo ya kimaisha inakwamakwama, matarajio yako hayakamiliki kama jinsi ambavyo wewe unavyopangilia. Najua watu wengi sana tunajitahidi sana katika utafutaji wa maisha na tunajibidisha sana usiku na mchana dhidi ya kutafuta maisha. Lakini lengo ni nini? Lengo ili tupate kufanikiwa. Hakuna mwanadamu katika hii dunia asiyependa kufanikiwa maisha, hayupo. Ndio maana tunapambana, tunasoma usiku na mchana, tunafanya kazi usiku na mchana, tunajifunza mambo mbalimbali usiku na mchana. Kwa nini? Kwa lengo na makusudio tupate kufanikiwa maisha yetu. Sasa katika hii dunia kuna baadhi yetu tunafanikiwa kwa uzuri tena, lakini hapo hapo kuna baadhi yetu pia tunapata tabu sana katika kuwafanikisha yale malengo yetu tunayokusudia. Na vile vile tufahamu katika huku kupambania riziki zetu, nyuma kuna uadui ambao unaotuandama. Uadui ni majini, mashetani ambao wanaturudisha sisi nyuma. Uadui ni binadamu wa kichawi ambao sisi wanaturudisha nyuma. Sasa hii hali ya uadui isitukatishe sisi tamaa, isitufanye sisi tuvunjike moyo kiasi ambacho tuseme sasa basi mimi sitafuti tena maisha. La, Mwenyezi Mungu hapendi mtu wa kukata tamaa kabisa ukiwa bado hai. Kwa sababu gani hapendi? Kwa sababu ameshakupa mifumo yote ya kuishi katika dunia hii, ameshakupa njia zote katika dunia hii. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufate sasa ile misingi na taratibu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ili uweze kufanikisha malengo yako. Mungu katuumbia mitishamba, Mungu katupa vitabu vyetu vya dini ambavyo vitabu hivi vimetupa njia mbalimbali za kuweza kupambana. Sijui tumeelewana kwa uzuri. Kwa hiyo kupitia hizi hizi njia tuna uwezo wa kuvuka makolongo, mabonde tunayopambana nayo katika ugumu wa maisha yetu, tukajikuta kesho tunanyanyuka kiuchumi na kufika mbali sana kimaendeleo. Sasa mimi nitakufunza njia fupi na rahisi tu kwa kutumia Surati Fatiha. Ila sasa kila siku ninasema visomo vya dua siku zote huwa havihitaji mtu mvivu. Kama dua itahitaji masaa 5, basi kaa chini ufanye dua masaa 5. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kitu anachokipenda sana kutoka kwetu sie binadamu, anapenda sana tumlilie yeye, anapenda sana tumuombe yeye. Kwa nini anapenda? Kwa sababu ndiyo anayestahiki kuombwa. Kwa kutumia Surat al-Fatiha, ukidumu nayo hii itakutoa sehemu ambapo wewe ulipo. Wewe mwenyewe utastaajabu. Huwezi kushinda na njaa, huwezi kulala na njaa. Kwa kama unahitajia wateja katika biashara yako, fanya hichi mimi ambacho mimi nitakachokuelekeza. Kama wewe unahitaji upate kazi, fanya hichi ambacho mimi nitakachokuelekeza. Wallahi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utayavuka magumu uliyokuwa nayo. Taratibu za dua nadhani tunazifahamu. Kwanza zinahitaji usafi wa mwili, mavazi pamoja na nafsi zetu ziwe tayari katika hili kuliendea. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa sisi tuweze kukizingatia. Kwa tunapotaraji kufanya dua, lazima tuandae mazingira yetu yawe masafi, mavazi yetu yawe masafi, pia na miili yetu sisi iwe ni misafi. Baada ya kuwa umeshajitoharisha na umejihakikishia kwamba upo msafi na mahala ambapo unatakiwa ufanye hilo jambo la dua, Basi pawe pasafi. Ushahakikisha hilo swala, basi unaanza kufanya dua yako katika utaratibu huu mimi nitakaokuwa nimekufunza. Kwanza, swali sunnatul haja rak'ataini, bimaana swali sunna ya haja rakaa mbili kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kile unachokikusudia. Baada ya kumaliza rakaa mbili, utakaa chini, utafanya istighfari zisizopungua 111. Sawa, istighfari 111. Baada ya hapo fanya tahlili kwa kusema la ilaha illa Allah mara 100. Baada ya tahlili mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa salatu ala nabi yoyote unayojua wewe, ila idadi yake iwe 100. Baada ya kumswalia Mtume mara 100, utakachotakiwa sasa kukifanya ni kusoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hii, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, mpaka mwisho. Idadi yake 313 kwa kikao kimoja. 313 kwa kikao kimoja. Sawa? Na baada ya kumaliza hii sura ambayo ni Suratul Fatiha 313, basi unasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Sawa, hii aya hasbunallahu wa ni'mal wakil unaisoma mara 450, unaivuta. Baada ya kumaliza unamswalia tena Mtume mara 100, kisha unaomba dua yako, kisha unaomba swala lako, kisha unaomba jambo lako ambalo wewe limekukaa kooni. Lakini utaratibu huu hakikisha unafanya ndani ya wiki nzima, kila siku. Na vile vile sharti lake usibadilishe muda wa usomaji. Kwa kama utaanza ni mida ya asubuhi, basi wiki nzima iwe ni hiyo hiyo asubuhi. Kwa lengo na nini? Kwa lengo na makusudie, usichanganye maruhani, usichanganye viumbe ambao utakaotaka kuja kushiriki na wewe katika usomaji. Usifanye mchana ukafanya usiku, kesho yake ukafanya sijui. Kwa kama ni asubuhi baada salati subhi, basi baada salati subhi kaa chini fanya utaratibu. Kesho tena baada salati subhi kaa chini. Au kama ni usiku baada ya salati isha, basi kaa chini fanya huo utaratibu. Au kama ni usiku wa manane, saa 7, saa 9, saa 10, basi fanye hivyo. Usichanganye changanye kwamba leo ukafanya mchana, kesho ukafanya usiku, kesho kutwa ukafanya jioni. Hapana, haifai. Tenga muda maalum kwamba ndani ya wiki nzima nitakaa asubuhi tu kwa ajili ya huu utaratibu wangu. Itapendeza sana. Fanya hii utaratibu, utanipa matokeo. Sharti lake ni wiki nzima. Surat al-Fatiha 313 na hasbunallahu wa ni'mal wakil basi 450. Hizi namba zinakuwa zina maana sana, sio namba za kujifurahisha tu. Hata vitabu vingi sana vya fani hizi namba zimeelezewa kwa kina sana, kina sana. Umeelewa? Na mashekhe wengi wa zamani, kama una kumbukumbu, wazee wetu wengi ambao sisi tumelelewa na wazee, basi tunajikuta kwamba walikuwa hawana kazi, lakini wanawake watatu, wake wanne, wana watoto wanasomesha na pesa wanapata tu. Utajiuliza walikuwa wanapataje pesa? Ni siri kubwa sana, na moja ya siri ndio hii ambayo inatakiwa wewe uweze kuidiriki. Utaniambia, dumu na hichi kitu ndani ya wiki nzima. Baada ya hapo sikilizia majibu kwa kile ambacho ulichokuwa umekiomba, ila hakikisha uwe ni mtu ambaye ni msafi. So nasoma dua leo, kesho naenda kunywa pombe. So nasoma dua leo, kesho naenda kuzini. So nasoma dua leo, kesho naenda kutapeli. Hutopata majibu mpaka unakufa. Natumai utakuwa umejifunza kitu kwa kupitia darasa letu la leo ya faida ya Suratul Fatiha kwa kufungua mambo yako ya kheri. Kwa kama utakuwa una swali na maoni, waweza ukaacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba, na kukaribisheni sana Tegeta ambapo mimi nilipo. Vile vile unaweza kufika dukani kwetu Tegeta hapo hapo kwa Ndevu, duka ni MANYEMA Herbalist Clinic. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.